Ndugu vijana, nafahamu tunayo tabia, wako vijana wenzetu na wapo Tanzania wengine ambao wanatumia sigara, na kwenye maeneo yetu wako watu wana tabia ya kushare sigara moja watu kadhaa, wanasema naomba puff. Ndugu zanguni, hiyo puff ni hatari sana, kwani mtumiaji mmoja wa ile sigara akitumia, wewe ukitumia sigara ile ile, kuna uwezekano mkubwa sana wa kueneza na kuenea ugonjwa huu, kwa sababu sigara inashikwa na mikono, inawekwa midomoni, ambako na kwa njia hiyo tutakuwa tunaendelea kueneza ugonjwa wa korona. Ndugu zangu, niwaombeni, nafahamu kwa sisi Watanzania wengi tunaishi katika maeneo duni sana, maeneo ya vijijini. Huku ndugu zangu, tunao tabia na taratibu zetu kwamba mida ya jioni baada ya kazi watu wanakaa maeneo fulani kwa ajili ya kupata kinywaji, yaani pombe. Ndugu zangu, matumizi ya pombe kwa maeneo mengi ya vijijini na maeneo mbalimbali, watu tumekuwa tukitumia pombe kwa kushare. Unakuta lita moja anakunywa mtu mmoja, anampa mwingine naye anakunywa, anampa na mwingine naye anakunywa. Ndugu zangu, mikusanyiko ya kunywa pombe za namna hiyo kwa kushare lita watu 10, 20, lita moja, ndugu zangu, hiyo haikubaliki. Hiyo ni hatari sana kwa mazingira ya kuenea kwa ugonjwa wa korona. Tujitahidi kukwepa mazingira kama hayo, kukwepa tabia ya namna hiyo. Nafahamu ndugu zangu wa Tanzania, sisi ni wakarimu, watu wenye upendo, ambao mara nyingi tumekuwa tukisalimiana kwa kupeana mikono, yawe ni maeneo ya makazini, maeneo ya barabarani, maeneo ya misiba na maeneo mengine, tunapeana mikono kwa kusalimiana. Ndugu zangu, hii haina maana kwamba tunasema hivi ili kuharibu mila na desturi zetu, kuharibu utaratibu zetu sisi kama Waafrika wa Tanzania ya kusalimiana kwa mikono. La hasha, ni namna bora ya kuepuka na kujikinga na ueneaji wa ugonjwa huu hatari wa korona. Ndugu wa Tanzania, tuepuke kusalimiana kwa kupeana mikono, tuepuke salamu za kukumbatiana na kubusiana kwa watu, kwa sababu ugonjwa wa korona, ndugu zangu, ni hatari.
Mafua dalili nazo, na gonjwa lina.